Leo ni Novemba 2. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya siku ya kuwaombea marehemu wote. Baada ya kuiadhimisha hapo jana sherehe ya watakatifu wote, yaani sherehe ya wale wateule walio karibu na Mungu, leo kanisa linawakumbuka wale wote ambao hawajajaliwa bado kuipata heri hiyo. Na hakika kanisa limekuwa likiwaombea tangu mwanzo wa kanisa marehemu ambao wanateswa toharani, lakini siku maalumu ya kuwaombea wote pamoja iliwekwa mwaka 968. Wakatoliki husadiki kwamba kuna mahali ambapo zitateswa roho za watu ambao hawajalipa bado malipo ya dhambi zao, na kwamba baada ya kumaliza adhabu zao roho hizo zitaenda mbinguni. Ni imani yetu kwamba twaweza kuwapunguzia adhabu zao kwa sala na matendo mema tunayomtolea Mwenyezi Mungu kwa ajili yao, kama vile kushiriki misa, kukomunika, kuwasaidia maskini na kujinyima. Ni wazi kuwa misa takatifu ndiyo msaada mkubwa kabisa unaoweza kuwanufaisha zaidi marehemu wote. Hivyo ndivyo sababu watu husomesha misa kwa ajili ya roho za marehemu walioko toharani wenye kujiandaa kwenda mbinguni. Basi hii leo tuwaombea ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu ambao wamefariki dunia ili Mungu awakaribishe katika utukufu wake. Tunawaombea pia wale wote ambao wanakaa bado mahali pa mateso wakiwa na hamu kubwa ya kuruhusiwa siku moja kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Zaidi ya hayo, sharti tuyazingatie maneno aliyoyasema Mtakatifu Askofu Ambrosi katika maisha yetu ya kila siku akisema, katika maisha yetu ya kila siku hatuna budi kuzoeana na kifo kwa mapendo ya Kristo, kwa kujitenga na tamaa za mwili. Roho yetu huinuliwa juu ili tamaa za kidunia zisiweze kuambatana nayo. Sisi sote tunakuwa na hofu mbele ya kifo, kwa kuwa mara nyingi hatuna maelezo. Tunajikuta katika hali ya ukimya na kububujikwa na machozi. Kwa upande mwingine, janga kubwa la kifo limempata mtu aliyekufa, likimnyima hazina ya thamani kubwa ambayo alikuwa akimiliki, nayo ni hazina ya uhai. Kinachotutia walai tumaini ni kwamba mtu huyu anaingia maisha mapya, maisha yasiyo na mwisho, maisha ya thamani kubwa kuliko tulionayo sasa. Hii ndio imekuwa hisia za watu wa nyakati zote, na watu waliendeleza hisia hizi kwa namna mbili. Kwanza, walizika maiti kwa heshima kubwa na upendo kama tufanyavyo hata sisi. Baadhi waliwazika katika makaburi pekee kama piramidi huko nchini Misri au kama Taj Mahal huko nchini India. Wengine wamezikwa katika makaburi ya kujengewa na kupakwa na kila aina ya samani ili tu kuonyesha kwamba hawa tuliwapenda na kuwaheshimu. Tena baada ya kuwazika, wanafamilia waliendelea kukumbuka siku ambazo wapendwa wao walifariki, siku ambazo walizaliwa katika maisha yale mengine, maisha ya umilele. Siku hizi tunasikia sherehe ya 40 au miaka kadhaa tangu mpendwa wetu atutoke. Kwa nini tuna maadhimisho haya? Ni kwa sababu tunaonja ule muungano uliomo baina yao na sisi. Tukiangazwa na mwanga wa imani, sisi wa Kristo tunaona mambo kwa muono wazi zaidi kuliko ndugu zetu wapagani kuhusiana na kile kinachotokea baada ya maisha ya hapa duniani na kuhusiana na mahusiano yanayopaswa kuwepo baina ya walio hai na waliokwisha kutangulia mbele za haki.
Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Novemba 2, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya kuwaombea marehemu wote. Kwa pamoja tuseme: Ee Mwenyezi Mungu, warehemu marehemu wote waliomo toharani na uwapokee katika ufalme wako wa mbinguni.